Juni 10, 2021. Hii ni Soka Chap Chap. Miongoni mwa ambao tutakukujuza siku ya leo ni pamoja na kiti cha urais chazidi kunoga huko TFF, ambapo pia Dar es Salaam Young Africa ni hatua Kongo. Ina maana kochi jeupe limehamia Kongo kufuata vyuma viwili. Lakini pia Edward Charles Manyama atingisha usajili Simba Sports Club. Naitwa Irene Kilango, niko na Saleh Ali Jembe. Lakini pia wadhamini wetu ni Mkwabi Supermarket, Benslum Tires pamoja na gazeti bora la michezo hapa nchini, gazeti la Champion. Karibu Saleh Ali Jembe. Kiti cha urais wa TFF sasa mambo yamezidi kunoga, mambo yamezidi kupamba moto, ambapo toka juzi ilivyotangazwa rasmi kwenda kuchukua fomu hiyo ya kujiandikisha kuwa rais ama kuwania kuwa rais wa TFF, tayari baadhi ya wadau wa soka wamejitokeza, akiwemo aliyekuwa rais wa TFF Wallace Karia, pamoja na mwingine ni Evans Mgeusa, Zahor Mohamed, lakini pia siku ya jana akaenda mwandishi Oscar Oscar, lakini tunaambiwa kwamba kesho ataenda Esther Maongezi. Saleh Jembe, unadhani hapa katika urais wa TFF kwa nini kipindi hichi mambo yamekuwa yamezidi kupamba moto tofauti na ilivyokuwa awali kwa kina Malinzi na hata uchaguzi uliopita wa Karia, lakini vitu gani sasa vinakufanya unaonekana una sifa za kugombea urais wa kiti hicho?
Bahati nzuri sifa ziko wazi sana, lakini kikubwa sana ni mvuto ambao umeonekana sasa, hata vijana wanahabari wako tayari kwenda kugombea TFF kwa maana ya kwamba kuna jambo wanaliona. Moja inawezekana ni mvuto wa TFF na inawezekana pia mwenendo wa uongozi uliokuwepo, namna walivyofanya mambo yao, na sasa TFF imekuwa ni sehemu ambayo inaaminika. Lakini raha zaidi tunaona wanahabari, mfano Oscar Oscar kijana kabisa amekuwa tayari, kwa sababu ilikuwa ikionekana saa zingine nafasi ya rais kama ni ya watu fulani wenye umri fulani, lakini pia kina mama kama hivyo Esther atakwenda kuchukua, kama ni hiyo kesho ataenda kuchukua. Ni jambo zuri sana na hawa wanatuwakilisha sisi wanahabari. Lakini kujitokeza kwa watu wengi pia inaonyesha imani kwa TFF imekuwa ni kubwa sana, kama ambavyo tumeona wadhamini wengi wamekuwa wakijitokeza sasa na wanaweka fedha nyingi zaidi. Kwa hiyo ni jambo ambalo linavuta zaidi na kusema kwamba kama watu wanajitokeza kwa wingi, basi kuna kitu ambacho kinawavutia. Lakini labda moja kwa moja mimi niende kwenye mjadala wa endorsement ambao umewavuta watu wengi sana na ndio umekuwa ukizungumziwa na umekuwa na malalamiko sana. Nimsikia mbunge wa Mwera Zahoro akilalamika kwamba amekwenda kwenye endorsement zile na hajapata. Endorsement ni kama kibali kutoka kwa wale wanachama zaidi ya 40 wa TFF ambao ili upate kigezo cha kugombea kwamba una sifa lazima uwe angalau na vibali vitano, kwa maana endorsement tano. Lakini wanasema kila wanapokwenda wanakuta amechukua Karia na hao ndio wanayemlalamikia. Lakini ushauri wangu nikikwambia, wanapaswa kuwalalamikia watoaji wale waliotoa endorsement kwamba kwa nini yeye wamempa Karia wote.
Kwamba wajumbe.
Pale pale kuna nafasi ya kujiuliza kwamba kama wamempa Karia, why Karia? Kwa sababu ile watoe kwenye mwanachama mmoja, mfano kuna mikoa na vyama, mkoa wa Mwanza wakaamua kutoa endorsement moja kwa Karia. Mwenyekiti peke yake wa Mwanza kwa chama cha mkoa wa Mwanza hawezi kutoa mpaka akae na katibu na kamati yao ya utendaji ili wakubaliane. Kama wamekubaliana hawa wakampa Karia, kwa nini ni Karia na kwa nini hawakupa wewe? Lakini kwa watu kama Zahro na wenzao walikwenda, wanasema baada ya kwenda kuchukua form saa 4 ndio wakaanza kuulizia kuhusiana na endorsement. Wakaambiwa zote zimeshachukuliwa na Karia ambaye alichukua form saa 8. Sasa kwa nini wewe unakwenda kwenye uchaguzi unataka kuanza kuomba endorsement bila hata ya kuwa umewafikia wajumbe na kujadili nao, hata kujitambulisha? Kwa sababu inaonekana hawa wanachama wa TFF wengine hata Zahoro hawamjui, hawajawahi kumuona, hawajawahi kumsikia. Sasa wanakupaje ile endorsement yao, kwa maana ya kibali cha wewe kwenda kugombea nafasi ya shirikisho ili baadaye uwe rais wa shirikisho hilo? Kwa hiyo ni vizuri hata hawa wanaolalamika na wao wanapaswa kujilaumu kwa kuchelewa au kwa uzembe, kwa sababu unapokwenda kugombea sehemu lazima ujiandae na uchaguzi. Na uchaguzi gani unajiandaa baada ya kuchukua fomu? Hiyo yenyewe inaonyesha pia na wao hawakuwa tayari. Kama watakosa nafasi hii safari hii, basi watakaopata wawaachie wagombee ili tuendelee, na wakati mwingine wao pia wanaweza wakajifunza kwa makosa haya ya safari hii.
Nimeambiwa kwamba Evans Mgeusa amepata naye 5 tayari.
Ameshapata 5. Sasa kama Mgeusa amepata na Zahoro amekosa, bado inaonyesha kwamba ile haki ipo, kwamba Mgeusa alishajiandaa na amepata hizo, kwa maana yake kama ni kugombea Karia hataenda peke yake, atakwenda na Mgeusa, na hapo kuna nafasi sasa hawa waliokuwa wanalalamika basi wampigie kura Mgeusa kama na wenyewe watakuwa na nafasi ya kupiga kura. Lakini wasilalamike na kuvuruga uchaguzi, kwa sababu sisi tunataka uchaguzi uishe kwa amani ili tuweze kuona maendeleo ya mpira yakiendelea, kwa sababu tayari kuna watu wameshaanza kuingiza fedha zao nyingi.
Tena wasije kuanza kuonyeshwa kama TFF ni sehemu yenye vurugu au sehemu ya watu ambao hawaelewani, kwa sababu kanuni zinazotumika wanatumia shirikisho la soka la kimataifa duniani FIFA, wanatumia shirikisho la soka la Ulaya, CAF la Afrika na kadhalika. Na tuwakumbushe kwamba wakati rais wa sasa Gianni Infantino anaingia kuchukua kugombea urais, endorsement zote za Ulaya ambako yeye anatokea walimpa yeye, hawakumpa mtu mwingine. Endorsement zote za Ulaya walimpa yeye.
Na walikuwa na mwenzake tu.
Walimpa yeye kwa sababu wanajua huyu sisi ndio tunayemhitaji na huyu ndio tunayemwamini, tayari alishaanza kufanya kazi na kamati mbalimbali za UEFA. Na ushauri wangu mimi kwa wengine, hata kina Oscar na kina Esa na wengine, na hata huyo mbunge ambaye alikuwa akilalamika zao, kuna wakati mwingine ni vizuri kuanza kupita kwenye kamati za wilaya, kamati ya mkoa, kamati sijui ya mkoa wa taifa, ili kujua mfumo wa TFF unafanyaje kazi zake, wajumbe na watu wengine, wadau ambao unakutana nao wafanye kazi zake, halafu baadaye ndio unakwenda kugombea urais, badala ya kwenda kugombea moja kwa moja, halafu ukizidiwa mbinu unaanza kulalamika na kusema unaonewa.
Naam, hayo ndio yaliyojiri huko TFF. Edward Charles Manyama, beki wa kushoto wa klabu ya Ruvu Shooting. Sasa hivi kuna tetesi kwamba tayari yeye ni mnyama mwekundu wa Msimbazi Simba. Pengine unadhani ataenda kutia chachu pale, na hizi habari kama mchambuzi wa soka umezipokea? Kumbuka pale Simba kuna Mohamed Hussein Shabalala, Zimbwe Junior ambaye ni nahodha msaidizi wa klabu hiyo, lakini pia kuna Gadiel Michael Mbaga.
Hapa kuna mambo mawili. Kwanza, taarifa za awali ambazo tuzisikia Simba kama zitakuja kuwa kweli, ni kwamba inaonekana Gadiel Michael ameshindwa kuingia kwenye mfumo wa Gomez na huenda akaondoka, kwa maana ya kwamba kutafuta nafasi sehemu nyingine, na ndio maana Simba wamekuwa kihaa kutafuta fullback mwingine wa kushoto, na niliona walikuwa na nafasi ni wawili. Manyama huyu kwa maana ya umri unampa nafasi, na yeye sasa hivi amekuwa ni kati ya wale watu wana improve, na naamini kabisa Simba kama atamkosa Manyama, basi mtu anapewa nafasi kubwa ni David Charles Ruhende kutoka Kagera Sugar. Yeye ni umri unakwenda, lakini unaweza kusema wanasema ni ng'ombe ambaye anazeeka na mambo yake yakiwa mazuri. Kwa hiyo Manyama kama atapata nafasi ya kwenda Simba bado ana uwezo wa kuwa challenger mzuri wa Shabalala, kwa sababu Shabalala pia anahitaji mtu wa kumsaidia wakati mwingine, mechi nyingine acheze yeye, mechi nyingine acheze yeye, kwa sababu kwa Simba ambayo moja itashiriki michuano ya kimataifa, pili itashiriki kombe la shirikisho hapa nchini, itashiriki ligi Tanzania bara, wakati mwingine inahitaji kuwa na watu ambao wanapokezana kama ambavyo tumeona hata ile rotation ya strikers. Lakini bado kuna tetesi zinasema Manyama hajamalizana vizuri na Simba. Unajua hamna kipindi kigumu hata kwa waandishi wa habari kama hiki. Leo unaweza kuambia mtu amemalizana na Simba, kesho kae unakuja kusikia amevaa jezi ya Azam, kwa sababu kuna taarifa zinasema pia alikuwa ameshamalizana na Azam, Yanga na wao walikuwa wanamuania, lakini inaonekana kama walimkosa mapema.
Usajili.
Kwa hiyo Manyama alikuwa kati ya Simba na Azam, hatujajua. Lakini hata akipata nafasi ya kwenda Azam, kwangu mimi ungeniambia ni mshauri, ningemwambia nenda Azam, kwa sababu atapata nafasi nzuri zaidi ya kucheza na kuonyesha kipaji chake, atapata nafasi ya kubaki kwenye timu ya taifa na kadhalika. Kwa hiyo acha tuone mwisho Manyama atakwenda wapi, ni Azam au Simba, lakini kote ni timu ambazo naamini zitampa nafasi ya yeye kuonyesha kipaji chake, lakini juhudi na maarifa kutoka kwake ili aweze kuingia kwenye mifumo either wa Lwandamina au mfumo wa Gomez, inabaki kwake mwenyewe Manyama.
Gadiel Michael Mbaga umezungumzia hapo kwamba hajaendana na mfumo wa kocha mkuu Didier Gomes da Rosa. Unadhani kwamba kwa kipindi kile ambacho Gadiel Michael Mbaga akiwa akicheza katika klabu ya Dar es Salaam African mpaka sasa hivi anapocheza hapa Simba Sport Club, kuna vitu ambavyo amepunguza ama amedrop katika ulimwengu wa kabumbu?
Mimi Gadiel namuona bado nafasi anayo, na bahati nzuri Simba wamempa nafasi ya kucheza, lakini ameshindwa kumpiku Shabalala, na inawezekana piki ya Shabalala kwa kipindi hiki kwa maana ya Zimbwe Junior imekuwa ni nzuri, iko kubwa, na imekuwa ni mlima mrefu zaidi kwa Gadiel kuivuka, lakini si mbaya. Gadiel anaweza kaondoka Simba sasa hivi akaenda timu nyingine akapata nafasi ya kucheza, na kwa uwezo alionao akarudi tena kwenye form, naweza ukashangaa tena yeye na labda Zimbwe au yeye na Manyama ndio wakaitwa tena kwenye kikosi cha timu ya taifa kutokana na uwezo atakaoonyesha. Kwa hiyo kwa mtu kama yeye imeshindikana kwa kocha huyo, makocha hawa, basi unatafuta nafasi nyingine kwa kocha mwingine anaweza kukubali na kukupa nafasi ya kucheza.
Engineer Hersi Said, hivi sasa kuna habari kwamba huenda ametua Congo, DRC Congo, kwenda kufuata vyuma viwili, Shaban Juma na mwenzake huyo kiungo ambaye jina lake huenda limefichwa. Unadhani kwamba ni wakati sahihi wa Yanga kumchukua Juma kutokana na mechi ile ya Simba na AS Vita?
Mimi unajua Yanga sijajua kwa nini sana wanamhitaji Juma, na Niliona leo asubuhi kwenye gazeti la Sport Extra likieleza namna Hersi alivyosafiri kwa ajili ya kwenda kuanza usajili, kwa sababu Yanga lazima waendelee kukirekebisha kikosi chake, na nafurahi mimi kwa sababu hivi vitu nilianza kuvisema kabla, na mashabiki, baadhi ya wale mashabiki wachache wakawa wananuna na kukasirika, lakini sasa na mimi ni wakati wangu mzuri wa kuwakumbusha na kuwaonyesha na kuwaambia kwamba nilichokuwa nakisema sikuwa nasema longolongo, nilikuwa nasema vitu ambavyo naviamini kwamba Yanga sasa hivi unaiona inaanza ndio tena kujenga timu. Wameshaona level ya wachezaji wao walionao, wameshaona makosa yaliyotokea, sasa hivi wanakwenda kuziba yale mapengo. Ingawa ukiniambia ni washauri, nitawaambia Yanga wasiongeze idadi kubwa sana ya wachezaji. Wako ambao wameweza na wako wachache ambao wameshindwa, wapunguze wale wachache, waongeze wachache tena. Baada ya msimu huu utakapokuja msimu mwingine tena wanaweza wakafanya namna hiyo ili timu yao iimarike zaidi. Kwenda kuongeza wachezaji ni sahihi. Kumleta Shabani Juma, nilikuwa najiuliza, nilikuwa naona kama huyu bwana mdogo fullback wa kulia nani anaitwa Kibwana anakuwa vizuri sana, mwendo wake umekuwa ni vizuri, ile acceleration yake anakwenda vizuri, anakuwa, ningeweza kusema angepewa nafasi ya kuendelea kucheza zaidi badala ya kumchukua mtu kama Shabani Juma, kwa sababu hata ukiangalia kwenye assist amejitahidi na ameweza kufanya. Unapomleta mtu kama Juma inawezekana pia ikamsababishia huyu kijana pia kuisha kabisa.
Bwana.
Kibwana. Lakini Yanga kwa sababu wao wanataka wachezaji bora, inaweza ikabaki kwa Kibwana mwenyewe kupigania namba au kutafuta nafasi anapokuwa labda Juma hachezi. Mtu mwingine amesema anakwenda kumchukua, tumeambiwa ni beki wa kati wa FC Lupopo. Na kama watampata huyo, maana yake unaona Yanga wanakwenda kwenye target ya kubeba, ya kumuondoa ikiwezekana nahodha wao Lamine Moro. Maana kama watachukua defender mwingine, maana watamuongeza pale, maana inabidi mmoja kama atakuwa haondoki Moro, maana atakuwa anaondoka defender mwingine ndani ya Yanga ili waweze kuimarisha kikosi chao. Na ulikuwa unajiuliza, unasema mfano Yanga walikuwa na pattern ya mabeki, nafikiri wana bench kama mbili au tatu. Mfano anaweza akacheza Ninja na Job.
Dickson Job na Lamine Moro.
Anaweza akacheza Mwamnyeto na Lamine Moro. Lakini ujiulize kwa nini waende wakaongeze beki mwingine wa tano? Maana kuna tatizo liko hapa, aidha kuna mtu tayari anaondoka katika hiki kikosi. Kwa hiyo Yanga wakati wanachukua hawa madefender, wanachukua wanaongeza kwenye kikosi chao, kitu cha muhimu sana kukiangalia ni kuhakikisha hawaondoe wachezaji ambao wamekuwa na nafasi ya kuwatumikia au kufanya vizuri katika kikosi chao. Wachezaji wakati mwingine wana matatizo yao nje ya uwanja. Anawezekana akawa kiburi, anawezekana akawa ni mchezaji ambaye si msikivu sana, lakini kuna njia za kuongea nao. Lakini wewe kama kiongozi unachokuwa unalenga ni kile alichonacho yeye kama mchezaji na msaada wake katika kikosi. Tumetoa mara nyingi mifano ya kina Romario ambao walikuwa wavivu mazoezini, lakini kocha wa Barcelona wakati huo alikuwa akijaribu kuhakikisha anawatumia, akificha yale mapungufu yao kwenye swala la nidhamu, akiwatumia kupata ile faida walichonacho ndani kwa ajili ya msaada kwenye kikosi chake. Kwa hiyo hayo yote yanatakiwa kuanzia kwa kocha, lakini uongozi. Imetokea mchezaji amekorofishana na kocha, fika kwa mchezaji na kocha wakutanishe, wazungumze. Wanaume wakikutana mara nyingi wakazungumza, mambo hayo yanaisha, na siku ya mwisho mchezaji akaendelea kuisaidia Yanga. Kwa hiyo Yanga waendelea kufanya usajili, lakini vizuri sana usajili wao ukawa ni ule umelenga hasa kikosi na kulenga hasa kusaidia, na isije ikawa ni zile kelele za mashabiki au hofu ya lawama inayotokana na nguvu ya mashabiki. Mwisho ukawa ni ule usajili wa hoya hoya wa furaha kwenda kuwapokea watu airport, utafikiri wamefunga mabao 10 walipotoka, kumbe wamekuja hapa hata uwezo wa kufunga hata mabao 4 imekuwa ni shida, kama ambavyo tuliona kwa Sarpong. Na ndio maana nimekuwa nikisema wengine wale waliopokewa kwa maandamano makubwa sana alafu wakashindwa kuifanyia Yanga vizuri, basi wangesindikizwa kwa viboko kurejea makwao.
Ukiachana na hayo ya airport, Grayson Fraga, pengine kuna tetesi kwamba huenda akarejea ndani ya kikosi cha Simba Sport Club, na mwenyewe amekuwa akionyesha picha zake mbalimbali kupitia ukurasa wake wa Instagram akisema see you soon Simba Sport Club. Pengine unadhani mkata umeme huyo anakuja kufanya kitu kingine kikubwa zaidi ama atarejea kwa kishindo kile ambacho alikuwa nacho mpaka anaondoka?
Unajua kuna faida ya professionalism, weledi. Yule Fraga alipokuwa Simba ameonyesha weledi wa kiwango cha juu sana, nje ya uwanja, ndani ya uwanja, lakini na yeye mwenyewe pia kuna ile swala la moyo, payments, kwa maana anaona anastahili kuwalipa Simba kwa sababu walimvumilia na mwisho ameondoka, wameachana vizuri, huenda kutarajia kuona vitu kama hivyo. Sasa imefikia hatua kwamba mimi nimepona, wanaweza kumwambia bana nirudi, au wanaweza kumwambia rudi, na akirudi ana nafasi ya kui-offer Simba kitu kizuri, kwa sababu tayari tulishaona. Na utaona sasa kama Fraga anarudi, unaweza nikasema ni wakati mwingine mgumu zaidi kwa Jonas Mkude, kwa sababu kama atarudi Fraga ukapata holding mwingine tena Ruanga, alafu kuna Mzamiru, alafu kuna Kiraka Nyoni, wanaweza kujikuta kabisa huko ni mlango wa Jonas Mkude kuondoka Simba kwa wepesi, ingawa tayari tumeshaelezwa kwamba mkataba wake na Simba unaisha mwaka 2024.
Yupo Muhimbili. Ukiachana na hayo, tukihamia katika anga za kimataifa, Borussia Dortmund hivi sasa wanaringa, wana Jadon Sancho anatakiwa na Man United, lakini pia Erling Braut Haaland naye anatakiwa na Chelsea. Imesema kwamba huku ni paundi milioni 80, kwa Braut Haaland ni paundi milioni 100. Unadhani kwamba na kuna taarifa kwamba akiondoka Jadon Sancho kwenda Man United kuna tetesi kwamba Erling Braut Haaland hawezi kung'oka Borussia Dortmund. Hapa hii koje, hii challenge nani atamchukua mwenzake haraka?
Imekuwa ni tetesi, lakini kwamba inaonekana Dortmund hawezi kukubali kuwauza wote kwa wakati mmoja, wakiwa wanajua ni kuna ugumu kwenye swala la replacement. Mmoja ni natural striker na mmoja ni attacking midfield. Kwa hiyo wanaona ni rahisi kwa kureplace attacking midfield, wakabaki natural striker, wakabaki wakamuongezea attacking midfield, au wakamtoa natural striker alafu wakaweka mwingine wakamuongezea attacking midfield. Kwa hiyo nafikiri ni mfumo wa maisha ya Dortmund. Unajua duniani moja ya klabu zenye sifa kubwa ya kununua wachezaji kwa bei nafuu na kuwauza kwa bei kubwa ni Dortmund pamoja na Ajax ya Uholanzi. Wamekuwa wakinunua wachezaji bei che na baadaye kuwauza kwa bei kubwa sana. Sasa hii inawezekana ni mfumo wao, lakini nategemea ushawishi kama fedha itakuwa ni nyingi sana, na Haaland unamuona si anawania na Manchester peke yake au si Real Madrid walikuwa wanamhitaji. Barcelona naona wenyewe watakuwa wameshajitoa baada ya kuwa wamemchukua Kun Aguero. Kwa hiyo hii yote inawezekana, na mimi ninaamini uwezo wa kumuuza mmoja au kuwa forced au Dortmund kuwauza wote wawili inawezekana, kwa sababu kama watapewa fedha nyingi ya kutosha, mfano kwa Haaland ikazidi hiyo milioni 100, halafu wakawa na nafasi ya kununua striker labda wa milioni 40, halafu wakarepress wakijua kabisa safari hii sisi tutamtumia huyu at least kupata average chances kwa maana ya mwisho wa ligi, wanaweza wakafanya hivyo. Nani anayekuja kuwashawishi na huo mkwanja kama ni Manchester United, lakini bado usisahau Manchester City ambako babake Haaland alicheza, wamekuwa wakienda chini chini kujaribu kuangalia kumtumia yeye baba yake kwamba wanaweza kufanyaje kwa ajili ya kumpata Haaland. Safari hii walikuwa ni UEFA Champions League finalist, tayari wanaingia kwenye kigezo kwa sababu Haaland ataamini hii ni timu ambayo nitashiriki nayo hadi hatua kubwa au hatua za kufika fainali na ikiwezekana kubeba ubingwa. Wachezaji wa Ulaya wako hivi, wanaangalia fedha, lakini pia mara nyingi wanaangalia timu ambayo itawapa nafasi ya kubeba makombe au kushiriki katika michuano mikubwa, kwa sababu pia wanakuwa na ndoto zao. Fedha kwao sio kila kitu. Kwa hiyo naamini kabisa kati ya Sancho, hasa yeye Sancho ambaye ametakiwa muda mrefu sana, na Haaland mmojawapo hatabaki Dortmund mwishoni mwa msimu huu.
Shukran sana. Huo ndio mwisho wa Soka Chap Chap kwa siku ya leo. Naitwa Irene Kilango, nilikuwa na Sali Ali Jembe. Nyuma ya kamera ipo Robert Asgard, naye siku sio nyingi naona unamwandikia barua ya kwenda Muhimbili.
Asgard naye tumemwandikia na walisema atakayepeleka barua hiyo ni ndugu yetu mwingine nyuma ya kamera, Eli Mshana Mwaya.
Mwaya. Huo ndio mwisho wa Soka Chap Chap. Wadhamini wetu ni Mkwabi Supermarket, Benslom Tires pamoja na gazeti bora la michezo hapa nchini, gazeti la Champion. Kwa heri.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.